Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena. Leo nataka nizungumzie habari ya mwanamke kusuka nywele. Nilizungumza kwenye habari ya manabii wa uongo, lakini naona watu bado hawajaelewa. Sijui sio wafuatiliaji na nini. Maswali yanakuwa ni mengi sana kujua kwamba jamani, kusuka ni dhambi au sio dhambi, eh? Mbona hatuelewi jamani, eh? Mengi watu wanauliza maswali na nini. Sasa ngoja nikupe andiko, ulisikize andiko vizuri ninavyosema, sawa, ili uweze kuelewa ninachokuja kuambia, sawa. Anasema hivi, nitaka nianze Timotheo, ngoja nianze Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 3 mpaka wa 6, sawa. Petro, wengine wanasemaga Petero, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema hivi, Petro wa kwanza anazungumzia roho, hazungumzii mwili. Sikiliza vizuri, nafahamu ufahamu. Alafu Timotheo 1:2-9 ndio anazungumzia mwili, sawa, nje. Petro anazungumzia ndani. Sasa angalia, anasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe, sikiliza vizuri, kujipamba kwenu kusiwe, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Maana yake anazungumzia ndani, akitolea mfano nje ya mwili wako, ndani yako kusiwe kama nje kunakoonekana, bali kuwe ndani, mpaka hata mtu asipokuona, lakini ndani umetengeneza, sawa. Anasema kujipamba kwenu kusio kwa nje, yaani sikia, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitilia mavazi. Umeelewa? Anazungumzia habari ya roho akitolea mfano nje ya mwili, jinsi mtu anavyojiweka nje. Anarudi anasema hivi, bali kuwe na kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Umesikia alichokizungumza? Anazungumzia ndani. Hapa anaposema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Hapo kwenye kusuka, hapa kusuka nywele anazungumzia, anatolea mfano wa roho. Anazungumzia roho akitolea mfano wa nini? Wa nje. Sawa. Hapa mstari wa 4 ndo anasema hivi, bali kuwe kwa watu wa moyoni. Sawa. Yaani roho ya upole. Umeelewa? Anaingia mstari wa 5 anasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamtii Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutiwa kwa hofu au hamkutishwa kwa hofu yoyote ile. Amina. Umesikia? Tunakuja Timotheo 1 sura ya 2 mstari wa 9. Anazungumzia sasa mavazi nje. Sasa anazungumzia nje. Sawa. Anasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Sikia. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Haya, kwani hajasema kwamba mavazi ya kikahaba, ya vimini? Amesema mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Anasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Hapa anasema si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na kwa lulu wala kwa nguo za thamani. Yaani kujipamba kwako ni kuvaa mavazi ya adabu, sawa, mavazi ya kujistiri, sawa, Si kwa kusuka nywele, ukasuka nywele, ukavaa vitu vya thamani, mavazi ya gharama, hivyo Mungu amekataza. Sawa? Umeelewa? Mungu amefanyaje? Amevikataza. Sawa? Anasema bali kwa matendo mema kama ilivyopasavyo wanawake walioukiri uchaji wa Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Umeona anachokizungumza hapa? Kwa mavazi ya adabu nzuri ya kujistiri, kwa maana kwamba usije ukahangaika kuvaa vitu vya thamani, sawa, mavazi ya gharama, uhangaika kusuka, sawa, ukijiona kwamba wewe hapo ndio unataka nini, ndio unataka uweke uzuri wa, yani hivyo ndio ujiweke uwe mzuri namna hiyo. Hivyo amekataza, amesema vaa mavazi ya heshima na adabu ya kujistiri pamoja na kuwa na adabu, inatosha. Sio mpaka uvae ruru, uvae za nguo ya gharama, nguo ya nini, au kusuka manywele hayo, kusuka marasta, kusuka mawigi, yote hayo yamezuia. Sawa. Huu mfumo huu umekataliwa. Sawa. Kujipamba huku kumekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema si kwa kusuka nywele. Sawa. Hapa hajasema ni nywele zipi. Sawa. Kwa lazima utambue kwa kusuka nywele zipi, za kwako mwenyewe au kusuka rasta. Maana yake ni rasta, maana yake ni mawigi, yaani kuweka vitu ambavyo havikustahili. Sawa. Anasema pamoja mawigi pamoja na mazahabu na manguo ya gharama. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14. Anasema hivi, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alivyoongea hivi, Paulo anajua kabisa kuna watu wataanza kupinga mafundisho ya Mungu. Akamwambia sisi hatuna desturi hiyo, tumepita kufundisha. Sawa. Anasema lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ziwe badala ya mavazi. Amina. Amina. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Sikiza vizuri. Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, si kwa kusuka nywele wala kuvaa ruru wala mavazi ya vitu vya thamani, sio. Hapa nakwambia hivi, nywele, mwanamke amepewa nywele kama badala ya mavazi. Sawa. Kwa maana kwamba hapa nywele zinakuja kushika, yani mavazi yako ya adabu na kujistiri. Nywele zako zitabeba uzuri wa nini? Wa muonekano wako. Sawa. Utapendeza hata kama umevaa dera, utapendeza tu kutokana na nywele zako jinsi zilivyowekwa, au ukafunga kitambaa, lakini si kwa kuweka mawigi. Sawa. Si kwa kusuka marasta wala kuweka nguo za gharama. Suka nywele zako za kawaida, zibane nywele zako, zitakufanya uonekane mzuri, pamoja na kuvaa umevaa dera lako, inatosha, na umevaa gauni lako inatosha. Sawa. Sasa basi, na ngoja nikushuhudie ili unielewe sawa sawa. Amina. Wakati napewa maagizo kuja kuambia wanawake wote wanaojipamba, kujipodoa, kuvaa mawigi, mahereni hawataingia mbinguni, si ndio? Kuna mwanamke aliletwa kama mfano. Nishakwambia kuna mwanamke amekuja kama mfano, akaishia nje ya geti pale, wakati mimi napewa maagizo ndani. Nikaona mpaka kule nje. Sawa. Jirani yangu ameletwa mpaka pale kama mfano kwamba ambia wanawake wote wanaojipodoa na kujiremba na kujipamba hawataingia mahali hapa, wataishia nje ya geti.
Akaitwa yeye anayependa kujipodoa, yani yeye hawezi kutoka nje bila kujipodoa, yani anajiona kama vile yani hajakamilika. Akaitwa pale kama mfano na akaishia pale pale nje ya geti. Umeelewa? Haya, tunatoka hapo. Nakuja tena na kushuhudia tena, sawa. Wakati niko katika chuo cha Biblia cha mbinguni, sawa. Nilikwambia kulikuwa kuna watu watano. Si ndio? Yaani mimi nikiwa watano, wanaume wanne, mwanamke mmoja, si ndio? Chuo cha Biblia cha mbinguni, sawa. Mwanamke huyo alikuwa amesuka nywele za kawaida, yani amesuka nywele zake zile zile, nywele zake amesuka matuta namna hii kawaida ya zile za hivi, sawa. Amezisuka namna hiyo na yuko mbinguni, yuko chuoni anasoma, sawa. Sijui umeelewa. Amina. Umeisoma vizuri hapo? Kwa hiyo kwa namna hiyo tu unapoona namna hiyo, maana yake mtu yuko mbinguni yuko hivyo na anaendelea na shughuli za kimungu, maana yake ameruhusiwa kuwa namna hiyo. Sawa? Ameruhusiwa kuwa hivyo. Ana kusuka nywele zako za kawaida kumeruhusiwa, kwa sababu hapo naona alivyokuambia si kwa kusuka nywele wala ruru, wala mavazi ya gharama. Hajamaanisha kwa kusuka nywele gani, si ndio? Hajasema kwa kusuka nywele zipi. Sawa? Sasa mimi nakwambia hapa nazungumza kwa kusuka nywele, marasta, kuweka mawigi. Sawa? Ndio anazungumzia hapa. Na ile andiko naliconfirm vipi au nalihakiki vipi? Baada ya kumuona mtu katika ufalme wa Mungu akiwa mwanamke yuko hapa hai duniani anatembea na amepelekwa mbinguni akiwa ndani ya mbingu, akiwa chuo na akiwa na nywele zake halisi, amezisuka halisi. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo utakuwa umenielewa kwa namna hiyo, sawa, kwamba amezungumza kusuka lakini hajasema kusuka nywele za namna gani. Sisi ambao tumepewa mafunuo ya Mungu ndio tunakuletea za kutofautisha kinachozungumzwa hapa. Nywele zako halisi, hujaongeza kitu chochote katika nywele zako, ndio umefanyaje? Umeruhusiwa. Sawa. Kwa unakuta andiko kama hili lazima uwe na mafunuo ya Mungu ili uelewe sawa sawa kwamba hapa alipozungumza je, anazungumzia lipi, za kawaida au kumawigi. Sawa. Lakini kama una mafunuo ya Mungu utasema ni anazungumzia msisuke tu. Sawa. Amina. Na kile ambacho tunaonyeshwa katika roho kina maana. Tunasema hakuna kitu ambacho hakina maana, kina maana. Vingine unaonyeshwa ili utambue kwamba hiki ni nini na hiki ni nini, hiki ni halali, hiki si halali, hiki ni dhambi, cha kifai. Unatembea katika njia iliyo sahihi. Amina. Amina. Kuchonga na kwenyewe unamkosoa Mungu, yani kwamba unataka huku ziwe kidogo, hapa ziwe nyingi, tayari unafanya makosa, tayari umeshafanya makosa kisheria, kwa sheria ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umeona Musa mwenyewe alivyokuwa ameambiwa tengeneza madhabahu kwa jiwe. Usichonge hata yani usichonge ile jiwe kama lilivyo. Hiyo ni madhabahu tu. Yaani ni jiwe tu ambalo aliongea alifanya, ukiliokota liokote liweke hivyo hivyo, usichonge. Sasa wewe mwanadamu unayejichonga, unayemkosoa Mungu kwa namna hiyo, kuanzia kwenye nywele, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye nini, unategemea nini? Utaona mbingu? Si kila aniitaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa Mungu. Amini nakwambia.